Iko wapi? Ngoja nikwambie, katika furaha kubwa katika maisha yako ni afya njema. Kitendo cha kuamka asubuhi una nguvu, unatembea, una ugonjwa wote, una matatizo yote, ndio furaha kubwa katika maisha ya mwanadamu. Haya mengine ni ya muhimu, lakini sio ya muhimu kwa vile yanaongeza tu. Nikikaa kwenye jumba lenye AC, nikatembea na gari yenye AC, basi nitakuwa na furaha. Najidanganya. Waliopata vyote hivyo hawajawa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ila ukiwa na Mungu, ukapewa na kajumba kenye AC na gari yenye AC na Yesu yuko ndani yako, ndio furaha ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti kubwa. Kwa shetani hata upate vyote, anasema itawafaa nini ukipata ulimwengu wote ukakosa yale ambayo ni ya msingi. Amani ya Kristo ndani mwako ndio furaha ya msingi kwenye maisha yako. Usihangaike na vitu ambavyo sio uhalisia, vinadanganyisha. Wanasema ni kama maua. Wangapi wanajua unapowasha fataki, sijui ngapi wameshaona fataki, linatoka mataa yanawaka nyeusi, lakini hamna kitu. Au moshi wa sigara, ukivuta sigara ule moshi unaona kama mzuri, lakini kushika huwezi kushika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maisha yalivyo, ni utupu. Lakini ukimpata Yesu umepata. Kama kuna jambo la kutafuta. Kwa nini tunasema Yesu ukimpata umepata vyote? Kwa sababu kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24 ambao nimesoma toka tunaanza mwezi huu, anasema Yesu Kristo ni nguvu na hekima ya Mungu. Kwa Yesu Kristo ndio hekima. Ndio anasema ukipata hiyo umepata vyote. Ila usiende kwa mwanadamu, kwa sababu katika mafundisho mengi ya makanisa kuna utapeli mwingi. Kwa kuwa makini, chuja kati ya mabuya, chuja kati ya chuya na mchele halisi, ili uweze kupona. Vinginevyo unaweza kupotea katika njia yenye mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo, somo asubuhi ambalo litatuongoza ni silaha za hekima. Silaha za hekima. Hekima na silaha. Unaposema mtu anakuwa na hekima, silaha zake ni nini? Unaposema mwanajeshi au askari, silaha yake nini? Bunduki. Kwenye hekima pia kuna silaha ambazo zitakusaidia kuwa na hekima. Ukizikosa hizo, hata kama una hekima kama nini, haikusaidii kitu. Kwa naongea habari za silaha za hekima. Na mstari ambao utatuongoza kwa ajili ya kujifunza ni kitabu cha Mithali sura ya 17. Kwa naomba tusome pamoja Mithali 17. Tutasoma yote kama ilivyo kawaida, lakini natamani hata kama una Biblia uwe na macho na masikio ya kusikia kwa makini. Elewa kila mstari. Mithali sura ya 16, samahani sio 17, 16. 16. Mithali sura ya 16. Nitasoma katika jina la Yesu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Njia zote za mwanadamu ni safi machoni pake, bali Bwana huzipima roho za watu. Mstari wa 3, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mstari wa 4, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam, hata wabaya kwa ajili ya siku ya ubaya. Mstari wa 5, kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Kwa rehema na kweli uovu husafishwa, kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na uovu. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu. Moyo wa mtu huifikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Mstari wa 10, kukata maneno huwa katika midomo ya mfalme, kinywa chake hakitakosa katika hukumu. Mizani ya haki na vitanga vyake ni vya Bwana, mawe yote ya mfukoni ni kazi yake. Wafalme wakitenda yasiyo haki ni chukizo, Maana kiti cha enzi hudhibitika kwa haki. Midomo ya haki ni furaha kwa wafalme, nao humpenda yeye asemaye yaliyo sawa. Hasira ya mfalme ni kama wajumbe wa mauti, lakini mtu mwenye hekima ataituliza. Kuna uhai katika nuru ya uso mfalme, na fadhili zake ni kama wingu la masika. Si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Yeye ashikaye njia yake huhifadhi nafsi yake. Mstari wa 18, kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutafakari hutangulia maanguko. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi. Atakayetafakari neno apata mema, na kila amwaminie Bwana ana heri. Aliye na hekima moyoni ataitwa mwenye busara. Utamu wa maneno huongeza elimu. Ufahamu ni chemchemi ya uzima kwake aliye nao, bali kufundishwa kwa wapumbavu ni upuzi kwao. Moyo wake mwenye hekima hufundisha kinywa chake, huzidisha elimu ya midomo yake. Maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini na afya mifupani. Iko njia ionekanayo kwamba ni sawa machoni kwa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Mstari wa 26. Nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi, maana kinywa chake humtia bidii. Mtu asiyefaa kitu huchimba shimo la madhara, katika midomo yake mna moto uteketezao. Mstari wa 28. Mtu mshupavu huondokesha fitina, na mchongezi hufarakisha marafiki. Umuongoza katika njia isiyo njema afumbaye macho, kusudi lake ni kuwaza aliyopita. Aikazaye midomo yake hutokeza mabaya. Mstari wa 31. Kichwa chenye mvi ni taji la utukufu, kama kikionekana katika njia yake. Narudia, kichwa chenye mvi ni taji la utukufu kama kikionekana katika haki. Mstari wa 32. Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atekaye mji. Kura hutupwa katika mikunjo ya nguo, lakini hukumu zote ni za Bwana. Mpendwa katika Bwana, tunajifunza nini kutokana na mistari hiyo 33? Mambo makubwa matano nataka utoke nayo asubuhi ya leo. Silaha za hekima ndio zinapatikana hapo. Mstari wa kwanza umeanza kwa kukupa maonyo kwamba maisha haya, sikiliza kwa makini, maisha haya lazima uwe na mipango. Narudia tena, katika maisha haya chini ya jua lazima uwe na mipango. Mipango ya siku. Ukitoka kanisani hapa unataka kufanya nini? Mtu anakuambia nipo tu. Wewe, hilo ni pepo. Hayo maisha nipo tu ni dhambi. Wiki ijayo una mpango gani? Nipo tu, sina kazi. Una nini? Pendwa katika Bwana, kutokuwa na kazi ni ujinga, kutokuwa na kazi ni umaskini. Acha, tafuta cha kufanya. Pona kwa jina la Yesu. Wiki ijayo nitaenda kutafuta kibarua popote nipate hela ya kula. Huyo ndio mwanaume, huyo ndio mwanamke. Wiki ijayo nitatafuta namna yote, nitafuta hata kufanya chochote cha kufanyika. Ndio mipango. Kwa kitu cha kwanza, Mithali 16 inatufundisha kuwa na mipango ya siku, mipango ya wiki, mipango ya mwezi, mipango ya mwaka na hata miaka 10 ijayo. Nilikwambia kama wewe ni mshirika wa mahali hapa, umeamua kujifunza Biblia kupitia madhabahu hii, miaka 3 haitapita, utafanikiwa sana.
Kwa sababu mafundisho yanayojengwa hapa ni kuwezesha kumjua Mungu, na anasema kwamba utakapomjua Bwana ndipo utakapofanikiwa sana. Lakini kuna mjinga ambaye hawezi kukaa. Yeye miguu yake toka amekuwa mkubwa ni kurukaruka tu, hana utulivu. Kwa kila siku anaenda mbele, anarudi nyuma, maisha yake ni hayo hayo. Naomba nikwambie, kuna siku utakuwa mzee. Asikudanganye mtu. Kuna siku uso utaanza kukunja. Siku hizi nikijiangalia kwenye mtu uso wangu umeshaanza kukunja, sijakasirika. Yesu asifiwe. Tayari natamani nirudi wakati nilikuwa handsome boy. Haleluya. Maisha yako hivyo. Kwa jipange sawa sawa. Lakini somo la kwanza ambalo tunajifunza kuhusu hekima ambalo ni la msingi sana, mkabidhi Mungu njia zako zote. Mstari wa 3, mkabidhi Bwana njia zako